Naam, moja kwa moja basi baada ya wakati tupate kuingia moja kwa moja kwenye zile Vijimambo. Natumai basi utayari tuende kwa moja kwenye Vijimambo. Na hii leo basi kuna tabia moja chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie tunapozidi pale kwa pamoja. Tabia ipi ambayo ni chwara? Naam, kuna watu ambao wana hii tabia ambayo ni tabia mbaya. Kuna mama mmoja ambaye katika eneo moja humu nchini alilazimishwa kula kiapo. Kula kiapo. Kisa na maana, huyu ni mama ambaye mnakaa kwa ujirani. Unajua wakati hapo mwaishi majirani mko karibu karibu, hamko mbali, mnaishi kwa rental houses na kadhalika. Kwa hiyo basi kuna jirani mmoja ambaye kidogo tabia yake ilimzidi. Kivipi? Yeye ni kwamba akisikia, kazi yake ilikuwa ni kutoka kwa hiyo, anatoa maneno kwa hiyo ploti akipeleka kwa ploti zingine. Kazi yake ni kusambaza maneno ya watu. Akisikia so and so amegombana na mume wake, anapeleka, utasikia story yako kule nje. Akisikia so and so mtoto wake amefukuzwa karo ya shule na haikuwa, anapeleka kule. Akisikia so and so sijui landlord anaitisha pesa hawajalipa rent, anasambaza. Kwa hivyo majirani wakasema, oh, sasa ndio kazi uko nayo hapa. Yaani kazi yako ni kusambaza tu story ya watu. Je, na yako je? Kwani are you perfect? Kwani wewe ni wewe kila kitu uko sawa? Mwenyewe una mistakes 1001, lakini kazi yako unafurahia tu kusambaza maneno ya wengine. Kabisa inakufaidia nini? Ukisema kwamba so and so amefail, so and so ameshindwa kulipa rent, so and so hana chakula, so and so toka amefurushwa karo ya shule na kadhalika. Ukienda kuambia majirani mpaka wa ploti zingine, inakusaidia na watu wa kunyefu nyefu, mshene, mshene, inakusaidia, inakufaidi na nini? Hiyo ni tabia mbaya. Maneno ya watu. Wasema Waswahili, pilipili usioila yakuwashiani. Mbona wang'ang'ana na mambo ya watu? Mpaka ilibidi katika eneo moja, ni eneo la kule Machakos, ambapo siasemekana kwa kuna mmoja, mama mmoja aliitwa na majirani, wakamweka hapo chini, wakamwambia lazima ukule kiapo. Lazima ukule kiapo ili basi usiweze kurudia. Ngaje si tabia nzuri kufanya hivyo, lakini lazima ingefika pale ndiye aache hiyo tabia. Yaani ukamlisha kiapo ndiye akitoa hiyo siri akipata cha mtema kuni. Naam. Ni tabia gani hiyo? Wewe ambaye unanisikiliza na kunitizama pale, kama una hiyo tabia kila wakati ni kupeleka tu mshene, na saa zingine labda maneno ambayo unasema si 100% ukweli, inabidi uongeze kachumbari ndani, chumvi kidogo, uongeze pale na kadhalika, uongeze mpaka mafuta ya kupika ndani, ukaange vizuri, ndio ikuwe story nzuri inavutia mpaka majirani. Tabia mbaya. Tabia mbaya. Ukimwangalia sura na ka innocent, mtu ambaye ako sawa, lakini tabia ai ai. Hati unasikia, unajua. Hey, in fact yafaa tuombee nani? Kai, tumuombe. Kwa nini? Mtoto wake amefukuzwa shule, imagine wiki 3. Na finally hautaomba. Yaani, hey, ai, asi tabia mbaya ishindwe. Kama unayo, achana tabia chwara. Ishindwe mfululizo, au sio? Hai, ndio kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara tuache. Make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema tunapozidi kwa pamoja.
105.3 Biblia Husema Broadcasting Voi.
Gredco Properties Africa Limited wanakutangazia kuwa hati miliki ya shamba la Hazina Phase 6 Malindi ziko tayari. Iwapo hujapokea hati miliki
Naam, nashukuru kwa wewe kuzidi kwa pamoja nami mpaka pale tumefika. Bila shaka Mungu akutende wema, na popote pale ulipohakikisha kwamba umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, kwa hivyo click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Na kama wewe ni mmoja wa hii tabia, tafadhali tuachane na hii tabia mbaya, maana haitatusaidia kivyo vyote. Kwa hivyo anyway, make sure umesubscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando, na itakuwa vyema zaidi tunapozidi kwa pamoja. Kwa hivyo basi ukisha click notification bell, ukisha click subscribe, ambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Hii inasaidia kivipi? Kwamba wakati ambapo tunaenda live ama tukiupload chochote, unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako ambayo umepeana. Unaambiwa tu kwenye channel ya Victor Mandala kuna kitu kipi ambacho kimekuwa uploaded, kwa topic yake ni hii na link yake ndio hiyo. Unatumia mpaka link. Kwa hivyo wakati ambapo umepitwa na lolote, unatumia link kwa nini yako, kwa mail yako, alafu una click kwa hiyo link inakupeleka kwenye video pahala ipo moja kwa moja. Kwa hivyo nikumbushe tu kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, alafu Copy, weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then weka comment yako hapa chini. Nijuze watizama ukiwa wapi, kama limekubamba zaidi, je, labda umeshaishuhudia mtu aina hiyo na kadhalika. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako hapa chini. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then hapa juu kuna copy the link and share, of course, nipe thumbs up. Kuna alama ya dole hivi, thumbs up dole. Kwa hivyo click kwa hiyo dole na itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, make sure umesubscribe. Chini ya video hii subscribe, na Mungu akutende wema. Na kwa wale ambao wana hii tabia, nikujuze hivi, ni tabia mbaya sana. Kuna watu ambao wamevunja ndoa za wengine, kisa na maana ni kusambaza maneno tu. Ulibeba tu maneno tu mtu ukapeleka kule, kidogo kidogo ukapata umevuruga ndoa yenyewe. Maana walifika mahali wanashindwa, kwani nani alitoa maneno yetu nje? Wengine wamefika mahali wameharibia wengine kazi, fanya mtu amefutwa kazi pasipo sababu, yani sababu kamili, ni kwa sababu tu ya nyefnyef. Na swali najiuliza, wakati unapofanya hivyo, unaposema maneno ya watu, inakufaidi na nini? Inakusaidiaje? Unapata kushiba? Mm-mm. Unapata pesa? Mm-mm. Umesema unajua, ungesema mtu kama mtangazaji, naeleza story, nasema hivi kwa sababu niko pia kazi. Lakini wewe wa kutoa mshene unatoa kwa ploti moja hadi nyingine kabisa, ni kwenda ndio kule sapa ya watu ama ukule ka chakula ndio, ama what happens? Kwa hivyo kwako wewe ambao unanitizama pale, wewe ambao unanisikiliza na una hiyo tabia, wachana nayo. Ni tabia mbaya na haitakusaidia kivyovyote. Kwa hivyo popote pale ulipo, hakikisha kwamba umekoma hiyo tabia. Kuna wengine ambao wamesababisha maafa. Unajua, unapeleka tu story kwa watu. Oh, mmoja akafika mahali akaambia mzee so and so huwa ana mess na mke wako. Kashindwa eh? Aliposikia hivyo, na of course baadaye, na alikuwa mtu ambaye ana silaha, ana bunduki, na kidogo tu akajipata akaenda nyumbani, na kwa sababu ya hasira akaanza kugombanisha mke wake. Mke wake juu mke wake anajua si kweli, akijaribu kujitetea anamkataza no. Akaona huyu anajitetea akakasirika, hasira ikampanda zaidi, maana ako sure ni yeye, akampiga risasi. Kitamba kuja kugundua kwamba hakuelewa vizuri kile ambacho alikuwa ameambiwa, alikuwa ashapiga risasi mke wake. Kwa hiyo popote pale ulipo nawe pia ni vema acha tabia ya mshene, achana maneno, maana wakati unaharibia wengine hivyo, pia nawe siku moja utakuja kuvuna. Kwa hivyo tabia chwara tuache, na kwa maneno mengi dhambi haikosekani ndani. Kwa hivyo Mungu akusaidie, atusaidie sote. Mi hapa ni VMM, nawapenda sana. Tuadiane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, ni katika sehemu ya Vijimambo. Hakikisha kwamba number 1 umeenda pale chini kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe ambayo iko pale. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, bla bla gmail.com. Then baada pale click notification bell iko hapa. Ukimaliza hizo tatu za kwanza zinasaidia kwamba tunapo upload au tukienda live inakunotify kupitia kwa mail. Alafu jambo la pili pale, make sure umeenda pale hapa chini weka comment yako. Ni juzi ushaipatana kisa kama hiki, semezana nami hapa chini, na baada ya hapo kusemezana nami hapa chini, copy the link hapa juu and share, nipe thumbs up. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, weka comment yako hapa, nipe thumbs up ambaye ni like, na Mungu akutende wema. Bye bye. Kwenye Vijimambo tutasema see you later. Tabia chwara tuachane nayo.